Bwana wananiita Mike from Mike African TV. Sasa nipo hapa kwenye hiki kichochoro ambacho niko na bwana nani wanakuita?
Oh, Haven hapa Sebastian.
Hey, bwana Haven. Hiki kichochoro bwana ni kichochoro wanasema ni cha hatari, na katika hiki kichochoro kuna matukio mbalimbali yametokea hapa. Sasa huyu bwana jana usiku aliibiwa na akanipigia simu kwa sababu ni mtu wangu wa karibu, akanipigia simu ili mradi nije nifanye naye interview jinsi gani ilikuwa kwa ajili ya kupata ushirikiano na sehemu mbalimbali kwa ajili ya kudhibiti huu uhalifu ambao umetokea. Je, Haven, unaweza ukatuambia ni kilitokea nini?
Naam. Kwa kifupi, kumbuka ilikuwa kwenye saa 4 hivi usiku. Wakati narudi kazini naelekea nyumbani. Nimetokea zangu hivi hapa nipite yangu hii, ili nitokee njia kubwa kuelekea nyumbani. Kuna mashikaji kama wanne hivi. Yes. Kumbuka mmoja aliniita tu vizuri. Akaniambia mwanangu vipi fresh, fresh uko poa? Wapi? Anambia mimi naelekea mtaani. Sijakaa sawa naona kuna watu wamenilia tagi sasa kwa mbele huko. Sijakaa sawa, muuni mmoja akaja akanitolea kisu, mwingine amenitolea panga. Akaniambia hapa sasa hivi wewe tupo ulicho nacho, umeona? Mimi nikaangalia nilivyo navyo simu sijui nini hivi sio swala kuliko uhai wangu. Nikawapa pale simu zote mbili kubwa na ndogo na wallet ambayo ilikuwa na hela na vitambulisho vyangu. Nikaza mwisho mmoja akawa amenisindikiza mpaka hapo, akanitia na mbanzi kidogo na ile panga kwa ubapa hivi akanipiga nalo. Nikasema sio swala poa, nikamshukuru Mungu kwa kuwa sikuwa na jeraha lolote. Fika zangu maskani nimepoa, sio kweli, ndio maana nikasema ngoja nimcheki kwanza mwanangu Michael ili niweze kuwasiliana naye nimpe taarifa imekaaje, umeona? Ili nijue jinsi gani ya kuwakamata, lakini si wazi sababu email zote ninazo, nitafuatilia na nitawapata tu aliko.
Na umesema kwamba walikuwa ni watu wangapi?
Wanne.
Au watu uliweza kuwatambua nyuso zao?
Kwa sura hata nikiona hata sasa hivi nawajua kabisa.
Au watu kabla uliwahi kuwaona mitaa hii?
Na hapana, wao nahisi sio watu wa huko, sababu watu wa huko wote mimi nawajua, afu ni wanangu sana, hawezi kunifanyia hivyo. Hizi sura sio za hapa kabisa.
E bwana, jamaa yetu amekabwa na watu zaidi ya wanne. Na hivi unafanya kazi gani?
Mimi mishe zangu ni trainer wa gym. Yes, ni trainer huko gym na fanya zangu kazi huko gym na nini. Kwa hiyo ndo nikisharudi nyakati za usiku mazoezini, napita njia hii kwa ajili ya kufanyaje? Na kuelekea maskani.
Sasa wewe kama wezi wameweza kumuibia mpaka gym trainer, mtu wa mazoezi, maana yake wezi wameshakuwa hatari, wizi umeshamili maeneo haya, na tunaomba eneo hili liweze kukomeshwa, kwa sababu huu wizi ukiendelea watu watakuwa wanalala mapema sana. Hivi Haven, una kitu gani cha kushauri juu ya hili jambo?
Ushauri wangu wa kwanza ni kutafuta namna ambayo itakuwa ni sahihi kuja kudhibiti haya maeneo, sababu nimeona vijana wengi hawana kazi. Afu dakika za mwisho wanafanyaje ili wapate hela? Ndio hivyo wanatembea na mapanga ili kuanza kuwatisha watu wachukue chochote kitu. Na mimi naamini ningekuwa tu bila kuwa na zile silaha kali, mimi ningeishi nao wote, lakini nimeangalia uhai wangu, majeraha, sasa hivi naanza kutumia gharama nyingi kujitibia, kukatwa na mapanga, itakuwa dharau, kama sio swala nikawaachia. Lakini kingine tu tunaomba bana, watu ambao wako karibu na mambo ya usalama, basi waangalie nafasi ambazo za vichochoro hizi. Ni njia ambazo zinaturahisishia kufika maskani na kufanya mambo mengine, lakini ndio hivyo, it's very difficult kwa sababu tunaogopa nyakati nyingine kupita usiku. Wajitahidi sana kufanya usalama, hata wasungusungu hao wajaribu kupita maeneo ya usiku katika maeneo tofauti tofauti.
Naam, kwa hiyo bwana, mimi nawaomba ndugu zangu tuweze kushirikiana katika hili swala ili liweze kufika katika ngazi za juu, ili tuweze kuweka ulinzi mitaani kwetu, hasa katika huu mtaa wa Makoka, tuweze kuimarisha ulinzi ili mradi vitu kama hivi visiendelee kujitokeza. Mimi naitwa Mike African. Yeah.